Kanisa linashirikiana na serikali katika kuhamasisha umoja na amani kwa njia ya mafundisho na mahubiri katika jamii nyingi zilizoingiliwa na uvunjifu wa amani. Kanisa liko mstari wa mbele kutoa elimu ya amani na maridhiano, hususa katika maeneo ya jamii za wakulima na wafugaji. Tunashirikiana nanyi pakubwa. Katika mpaka wetu kule Msumbiji, nasi tunafanya makubwa kimya kimya, na tunafanya hayo ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, rais wetu, haya yote tumeyafanya si kwa kutafuta sifa, bali kwa kuwa ni agizo la Bwana Yesu Kristo, ambaye sio tu alihubiri, bali pia aliponya wagonjwa, alilisha wenye njaa, alifundisha wasiojua. Hivyo kwetu huduma za shule na tiba ni sawa na ibada tunazofanya kanisani. Mheshimiwa Rais, pamoja na ushirikiano mkubwa tunaopata serikalini, tunaomba pia serikali tusaidie kuboresha mfumo wa utoaji wa vibali vya huduma mbalimbali. Na Mungu aendelee kuwatunza pale tunapowajia kwa vibali vya kuanzishwa kwa diocese, vibali vya kuanzisha vituo vyetu. Mungu aendelee kufanya kazi nanyi vema ili tuweze kusaidia watu wetu. Kuna changamoto ya kanisa kutakiwa kulipa kodi kiasi zinazotishia kufunga baadhi ya huduma zetu. Kama tulivyosema, sisi tunafanya kama ni ibada. Mfano, hospitali na shule mbalimbali za kanisa, pamoja na kwamba zinatoa huduma kwa jamii, bado zinatakiwa kulipa kodi ya ardhi na kodi zingine ambazo haziendani kabisa na mapato ya hospitali na shule hizo. Tunashukuru kwamba katika masuala ya kodi kwenye taasisi za dini tayari serikali yako kwa kujali sana mahusiano mema yaliyopo inayaangalia mambo hayo, lakini tukuombe uiangalie kwa jicho la huruma, kwani inapelekea baadhi ya taasisi hizi kustruggle sana kujiendesha.
Na kanisa kwa ujumla lina vituo vya kutolea huduma za afya 40 na vyuo vya afya 7. Haya ni maendeleo makubwa. Kwa upande wa elimu, kanisa lina taasisi za elimu 63 ikiwemo chuo hiki kikuu cha St. John Dodoma. Hii ni hatua kubwa. Tunalishukuru sana kanisa kwa mchango wake katika kutoa huduma hizo kwa Watanzania bila kujali dini, kabila, rangi au itikadi ya kisiasa. Nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kutoa huduma hizi, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuwapatia mikopo ya elimu ya juu wanafunzi wa vyuo vikuu vinavyomilikiwa na kanisa, na pia kutoa vifaa tiba, vitendanishi na kuajiri na kulipa mishahara ya watumishi wa afya kwenye vituo vya afya na hospitali tunazoingia makubaliano ya kuziendesha kwa ushirikiano. Lakini katika kufanya haya kuna mambo lazima tuyaangalie kutoka upande wetu, lakini upande wenu pia. Kwenye hotuba yake Baba Askofu Mkuu ametaja baadhi ya changamoto zinazowakabili katika kutoa huduma, lakini kabla changamoto kuna moja kubwa amelitaja, nami nataka nitambue hilo na niwapongeze kwa hilo, kutusaidia kuweka hali ya usalama kule kwenye mipaka ya kusini mwa nchi yetu. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa kweli kanisa limeanza kufanya kazi hii miaka na miaka, toka mavita ya dunia huko yanapiganwa. Ni kanisa na wamama wa kanisa wanaokwenda kutoa huduma. Lakini kanisa Anglican limetoka kwenye huduma peke yake, linakwenda mpaka kushawishi watu kuweka usalama katika maeneo yao. Baada ya kulitambua hilo, sasa nijielekeze kwenye changamoto zinazowakabili katika kutoa huduma hizo nilizozitaja za elimu na afya na huduma nyingine, ikiwemo suala la kodi na kutotambuliwa kwa vyuo vyenu vya kufundisha Biblia na theolojia na taasisi za elimu ya juu za serikali. Niseme tunayachukua, tutayaangalia.
Na tutaleta mrejesho, kwa sababu hii si kwa Kanisa Anglikana peke yake, lakini taasisi zote zinazofundisha dini zote bado hatujaziweka kuzitambua kwenye mitaala yetu au kwenye tunapofanya assessment ya kuhitimu watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo tutakapokwenda kuangalia sera ya elimu ambayo tunaiangalia sasa, tutakwenda kuliangalia na tuone uzito wake, alafu tutaleta mrejesho kwa dini zote na madhehebu yote. Kuhusu kodi, Mhashamu Baba Askofu ametambua juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kushughulikia masuala ya kodi. Ni kweli niliagiza kwa zile taasisi za dini zinazotoa huduma ya elimu na afya, nataka nipige mstari neno huduma, sio zinazofanya biashara ya elimu na afya, lakini huduma ya elimu na afya, kodi ziangaliwe, kwa sababu tumeliangalia swala hili, malalamiko yalikuja siku nyingi, tukaliangalia tukakuta viwango vinavyotozwa na taasisi za dini kwenye afya na elimu havipishani na viwango vinavyotozwa na watu wanaotoa huduma sekta binafsi. Sasa wale wa sekta binafsi wanafanya faida bila shaka. Sasa kama viwango ni vile vile pia kwa taasisi za dini kuna faida bila shaka. Na tukasema haka kafaida haka basi kachangie kwenye serikali pia. Sasa nilichoagiza watu wangu kufanya ni kuzitathmini upya, zipi zinatoa huduma, zipi zinafanya biashara. Kwa zile zinazotoa huduma tutaangalia swala la kodi. Kwa zile zinazofanya biashara lazima biashara ichangie kodi kwenye serikali.